Teva Film Production.
Afsa, mbona simuoni mdogo wako? Ina maana ameendelea kulala?
Mama, mimi nimechoka, nimemwamsha muda mwingi, anainuka kisha anarudi kulala tena.
Sofi. Sofi mwanangu, amka ukanywe chai. Leo nimekupikia chai na mihogo ya kuchemsha. Lazima utaipenda tu maana mitamu hiyo. Sofi mama, amka mtoto wangu mzuri eh? Amka. Haya mwanangu mzuri, amka twende ukanywe chai na poa. Sawa mama? Twende ukanawe uso.
Mama mdogo, hii mihogo ni mitamu kuliko kule nyumbani.
Nashukuru sana mwanangu. Na nimefurahi kwa kunywa vizuri chai.
Mchana tutapika tena hii mihogo, maana kule nyumbani wao chapati na maandazi kila siku.
Sio mchana, bali mpaka kesho asubuhi ndio mama atapika tena. Ila kuna nyama pori. Mama, si utampikia mdogo wangu?
Nitawapikia wanangu. Na kwa vile huko mjini mama yako kakuzoesha vyakula vya mafuta mafuta, mimi leo nakupikia chukuchuku na ugali wa muhogo. Nina uhakika utakifurahia hichi chakula.
Lakini mama mdogo, mimi sijawahi kula hiyo nyama pori wala huo ugali unaosemea.
Mwanangu, nina uhakika utavipenda. Lakini kama ukishindwa kula, basi nitakupikia wali na kuku. Yaani nataka nikupikie vitu tofauti tofauti na vya huko kwenu. Nataka mpaka ukimaliza likizo yako basi uwe kibonge. Yaani mama yako akikuona akushangae. Sawa mama?
Sawa mama yangu.
Aya, kula mwanangu mzuri.
Shamba ni mbali na bado kama kule chuo kikuu. Na hivyo wewe umezoea mjini, kesho tunatoka kuja huku tena.
Hafsa, unajua mimi sidanganyiki.
Kwa nini mpaka unasema udanganyiki?
Macho yangu yanaona mbali kuliko wewe.
Mdogo wangu Sofi, mbona sikuelewi? Nini unamaanisha?
Miaka 1000 huwezi kujua nini namaanisha. Wewe bado ni mtoto mdogo sana.
Mimi mtoto mdogo? Unajua nimekuzidi miaka 2, alafu bado unaniita mimi mtoto mdogo.
Acha tumwashie mama mdogo chai, maana namuona anapiga miayo ya njaa tu.
Wanangu, njaa inaniuma sana. Mbona mmechelewa kuniletea chai?
Mama mdogo, leo tumechelewa kunywa chai kwa sababu Sofia alichelewa sana kuamka.
Atakuja kuyazoea tu mazingira huku kwetu shamba na atajionea kawaida.
Mamdogo, uko peke yako hauogopi?
Wala siogopi. Na hata wewe ungekuwa unaishi huku, naamini usingeogopa na ungekuwa jasiri kama mimi.
Tumekuja njia nzima namuona anaogopa. Sijui alifikiria tutaliwa na simba.
Mimi siogopi, ila nawahurumia nyie majasiri msiokuwa na akili.
Majasiri wasiokuwa na akili, akina nani hao wanangu?
Mamdogo, muda ukifika utajua nini namaanisha.
Mama, usipokuwa makini na kuhakikishia utakuja kumuua huyu mwanangu.
Nitamuua? Kwa nini unasema maneno hayo? Kwani nimemfanya kipi kibaya mpaka unadiriki kusema hivyo?
Mama, yaani umuone huyu mwanao amekula mpaka amevimbiwa na usingizi ukampitia hapo hapo.
Mwanangu, unajua huyu kwao wamezoea kula vyakula ambavyo viko tofauti na vya huku kwetu. Na pia kumbuka yeye bado ni mdogo kuliko wewe. Hivyo nakuomba sana mwanangu, kuwa mvumilivu hata kama akikuudhi, sawa?
Kwa nini mama mpaka unaniambia hivyo? Kwani amekushtakia?
Hapana mwanangu, wala hajanishtakia. Ila huyu mwenzako hajawahi kuruhusiwa kwenda popote pale nje, labda na mama yake tu. Sasa sitaki akiondoka kurudi kwao akamwambia mama yake kuwa huku ni kubaya.
Kwa hiyo unataka akirudi kwao tukumbuke na shule ikifungwa alete tena huku, ndio unapomaanisha mama?
Wala hujakosea kipenzi changu unavyofikiria. Upo sahihi kabisa, tena 100%.
Kwa hiyo unataka kila likizo mimi nisiende kumsalimia mama mkubwa, ila nibaki hapa kijijini? Sasa tutakuwa tunapishana, yeye anakuja huku, mimi naenda kule.
Kumbe wewe shida yako kwenda kwa mama yako mkubwa, si ndio? Ndio. Haya, likizo ijayo utaenda wewe. Furahi sasa.
Mwanangu, huku kwetu hakuna maji ya baridi, hakuna TV. Ila naamini utapazoea tu, maana hata mama yako alipozaliwa alizaliwa hapa hapa, ila alipolewa na babako ndipo akaenda zao kuishi da.
Mamdogo, huku kwenu nilikupenda sana, ila kuna nyuzi kitu kimoja.
Kitu gani tena mwanangu? Maji ya bomba la mvua, TV, au hakuna magari kama kule kwenu?
Wachawi.
Wachawi kivipi? Na wachawi wakoje wakoje?
Huku kwenu kuna wachawi sana.
Mwanangu, mbona unanistaajabisha sana? Wewe ukimwona mchawi utamjua?
Jana usiku niliwaona hao wachawi. Hata pia nikimuona mchawi mchana pia namjua.
Mwanangu, leo umenitisha sana. Umepatwa na nini?
Jana usiku nimeshindwa kulala mpaka palipokucha kwa ajili yao.
Jamani, sasa wachawi huo wanakuwa wapi? Je, wewe unapowaona wachawi na wao wanakuwa wapi? Hawakuoni au? Mbona unanichanganya jamani?
Wala usipate tabu. Leo usiku nitakuonyesha hao wachawi. Si unataka kuwaona?
Ndio nataka kuwaona hao wachawi wanafananaje. Wapo kama sisi binadamu au wao wakoje? Wana pembe tatu au? Jamani. Uchawi ni dhana na mila potofu tulizokuwa nazo sisi wanadamu. Umesikia kwamba eti mtu fulani akiwa na kitu fulani basi ndo anakuwa bingwa, ilhali si kweli. Uchawi hakuna. Ila katika kichwa chako wewe umejijengea fikra kuwa uchawi upo. Mimi nakwambia uchawi hakuna.
Kama unaamini uchawi hakuna, basi pia mimi ninaamini uhai hauna.
Unasemaje wewe?
Niamini dada kwa ninachokuambia, wala sikudanganyi.
Hainiingii katika akili. Yule ni mtoto mdogo, anawezaje kukuambia maneno mazito kiasi hicho?
Ina maana dada hutaki kuniamini kuwa ninachokuambia ni kweli? Unajua kuwa ameniogopesha sana kwa namna alivyokuwa ameniambia huku amenikazia macho.
Mdogo wangu, nenda kalale. Kwani wewe unayemtegemea kuonyesha wachawi, yeye mwenyewe ameshalala. Wajuzi hana moja wala 11.
Sijui nimsikilize dada au nimsikilize mwanangu. Yaani hata sielewi kabisa.
Mamdogo, mamdogo,
Nini?
utakachokiona usiogope, wala hutaki kuongea, maana ukiongea tu watakusikia. Twende kule.
Bikwege, humu ndani kama kuna harufu zaidi ya mtu mmoja, lakini pale tunamuona mtu mmoja tu.
Ni kweli humu ndani kuna mtu zaidi ya mtu mmoja. Inaelekea anataka kutuchezea akili zetu sisi.
Sikiliza, hili litakuwa tatizo. Hili tatizo tunahitajika tuondoke kwa haraka sana kabla halijawa kubwa. Sawa?
Unaenda wapi? Rudi kitandani tukalale.
Jambo binti yangu. Marhaba. Naona unaelekea shamba. Hey. Sasa kuna kitu mimi nataka nikuulize binti yangu. Pale nyumbani kwenu pale kuna kale kabinti na kaona kadogodogo kale. Sasa najiuliza maswali, aka katoto aka kanani na kametokea wapi?
Yule ni mtoto wa dada Mogo, anaishi huko Dao. Vipi? Kuna tatizo lolote?
Ah, hakuna shida mama. Hakuna shida mama. Hakuna shida. Ila jana mimi sikumuona. Sasa nikawa najiuliza maswali, amelala nyumba gani?
Nafikiria alilala chumbani kwa dada Tima. Vipi?
Je, wewe ulilala shamba au ulilala nyumbani kwako?
Jana mimi nililala shamba. Kwani baba vipi? Kuna tatizo lolote?
Shida hakuna mama. Unajua hapa kijijini kwetu sisi tunaishi kwa upendo. Kwa sasa unapokutana na wageni kama vile, yule mtoto anaweza kukutana na wenzake akamfanyia fanyia fujo, na mimi nikishajua kwamba yule ni binti wa pale kwenu, naweza kumsaidia saidia na kumtetea.
Ndio.
Hakuna shida mama, kweli.
Haya bwana, karibu.
Haya mama.
Haya. Jana yule mzee nimemuona usiku. Na leo kaniuliza maswali ambayo sipati majibu yake. Kwa nini mpaka kaniuliza vile? Jana nilikuwa naota au ni kweli nilichokuwa nikikiona?
Mamdogo, nakuomba usije kumwambia mtu yoyote. Jana nilikusikia ulivyokuwa unaongea na mama, na wakati mnakuja kuniangalia kama nimelala, nilikuwa macho.
Unasemaje? Jana umenisikia na ulikuwa macho pia?
Unashangaa kuhusu jana. Je, nikikwambia kuhusu ulivyoulizwa leo utasemaje?
Na mambo ya yule mzee pia unayajua? Umejua juaje sasa?
Mamdogo, huu ni mwanzo tu.
Subiri baadaye utajionea zaidi.
Zaidi ya hiki kinachotokea mwanangu.
Na kutahadharisha, hutakiwi kumwambia mtu yoyote kwa usalama wako.
Ndugu wangu. Ah. Ah. Kanyaga.
Bajomba, nakutegemea sana, lakini kwa mara ya kwanza umeniangusha.
Sawa, sawa, sikatai. Ila leo nimekutana na kale kabinti kale ambako tunakalimisha kila siku. Kama niambia kuwa jana hakuwepo na ndio maana tulivyokwenda sisi hatukuwakuta.
Sasa zile harufu mle ndani zilikuwa za kina nani? Eh?
Hapo hapo iko ndicho kitu ambacho mimi kinanichanganya sana. Na nina imani kabisa kuna namna fulani fulani hapa zinafanyika. Hiyo imani yangu ipo kabisa.
Wewe unafikiri una kitu gani Bajomba?
Kiukweli katika ile nyumba kwa sasa imekuwa inanichanganya sana. Na imani yangu mi kubwa kabisa, tatizo lipo kwa kale katoto kadogodogo kale kalikotoka daka.
Haiwezekani mtoto mdogo kama yule aje kutuharibia mipango yetu hapa. Sisi tunamtazama, tumekaa tu watu wazima na akili zetu. Ikishindikana lazima nimuue.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Afe.
Kulikoni? Mbona umerudi mapema sana? Kuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo la aina yoyote dada. Nimejisikia kuchoka nikaamua nirudi nyumbani kupumzika.
Pole.
Asante.
Wewe nenda kapumzika, acha mimi nikaendelee na upishi. Ili chakula kiive mapema mje kula. Sawa?
Ngoja nije kukusaidia dada. Yaani mimi nikalala afu ukapike. Kweli?
Zuu, maisha yaendi hivyo. Mbona mimi nalala na wewe kila siku unaenda shambani kulima na hata siku moja hujawahi kulalamika. Kwa hiyo leo zamu yangu.
Mamdogo, naomba tena ukanifundishe kucheza mdako, maana siku zote nikicheza na Hafsa ananishinda.
Haya, umeipata kazi ya ziada.
Mamdogo, kwa ulioyaona jana usiku hutaki kuamini kama uchawi upo au haupo?
Binafsi siamini kama uchawi upo hata uniambiaje.
Au uamini kama uchawi upo? Kwa hiyo ulichokiona jana pia hutaki kuamini?
Mtu anawezaje kuingia ndani kwa kupitia ukutani? Tena kinachonistaajabisha zaidi, sisi tumo humo humo ndani, lakini wao wanasema hawatuoni. Inawezekanaje hiyo?
Leo usiku atarudi, ila kwa ujeuri wako nitaacha kufanya jambo lolote, labda utaamini.
Miaka yote niliyoishi hapa kijijini sijaona jambo lolote linaloashiria kuwa uchawi upo. Hii leo ndio niliambia hivyo ili niamini. Sasa acha nione hicho kitakachonithibitishia kuwa uchawi upo na sio mambo ya mazingaombwe.
Mwana kulitaka, mwana kulipata.
Sema hivyo unamaanisha nini?
Tukutane usiku.
Sasa hao watoto walikuwa wamekwenda wapi? Na kwa nini mpaka sasa tunasikia harufu zao wakati wao hawaonekani humu ndani?
Wewe unatakaje mkuu wangu? Sema unatakaje?
Huyu tumwache mpaka kesho, ila tumkomeshe. Binafsi nataka kujua wana nguvu kiasi gani mpaka sisi wanaweza kutushindisha tusiwaone humu ndani.
Je, na huyu pia tunamwacha?
Huyu twende naye akalime na tumpe adhabu, ili kesho asubuhi akiamka hatatueleza lolote.
Hatumchukua.